Hili ni pigo kubwa pande za viwanja vya Msimbazi, na imekuwa mara nyingi Simba Sports Club ikitegemea zaidi mashabiki katika uwanja wa Mkapa, licha ya kutafuta matokeo mazuri, hata pia kujiingizia kipato, kwa sababu timu za Afrika zimekuwa zina utaratibu wa kuendesha timu kupitia vipato vyao wanavyovipata katika uwanja au katika michezo husika. Lakini hii imekuwa ni pigo zaidi kwa klabu ya soka ya Simba baada ya kufungiwa mchezo unaokuja dhidi ya Constantine katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo ambao wanasimba walikuwa na usubiri na kuhakikisha wanafuzu au wanashinda na kuongoza kundi hilo ambalo wanacheza Simba dhidi ya Constantine. Taarifa mbaya iliyotoka kutoka CAF ni kuhusiana na mashabiki wa Simba kuzuiliwa kuingia katika mchezo huo. Hiyo ni baada ya kuleta lile vurugu katika mchezo wa Simba dhidi ya klabu ya Sfaxien ya huko nchini Tunisia. Bwana Rais wa taarifa hiyo imetoka katika shirikisho la mpira Afrika, yani CAF, ambalo lilituma ujumbe huo katika klabu ya soka Simba. Simba wameweza kutoa taarifa hizo kwa mashabiki pamoja na vyanzo mbalimbali vya habari kuhusiana na kutokuwa na mchezo, kutokuwa na mashabiki katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Constantine. Na mashabiki ambao tayari washalipia tiketi wameambiwa wazihifadhi vizuri tiketi zao. Tiketi hizo watazitumia katika mchezo inayofuata ya robo finali barani Afrika. Simba wameweza kupewa adhabu hiyo pamoja na kupigwa faini ya dola 40,000 ambazo walikuwa wenyewe pia wanazihitaji kutokana na viingilio vya mashabiki uwanjani. Sasa wameweza kupigwa faini hiyo ambayo bosi wa klabu ya soka Simba inasemekana ata au amepiga simu moja kwa moja katika kwa rais wa FIFA, yani huyu Gianni Infantino, baada ya vurugu lile la Simba dhidi ya Constant ya Sfaxien. Mashabiki wa Sfaxien walionekana ndo kufanya fujo zile. Kwa hiyo rais wa klabu ya soka Simba yani Mohamed Dewji amepinga hilo baada ya kuonekana kwamba walioanzisha vurugu lile ni Sfaxien ambao walistahili adhabu hiyo na walipewa adhabu hiyo kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Sfaxien huko nchini Tunisia. Sfaxien hawakuwa na mashabiki wowote katika uwanja. Basi baada ya adhabu hiyo ya Sfaxien imewarudia tena klabu ya soka Simba, na uongozi wa Simba hawapo tayari kupokea adhabu hiyo, na kutokana na adhabu hiyo kuwa kubwa kwa upande wa Simba, basi bosi wa Simba anafanya hivi na yuko au zungumza video call dhidi ya Gianni Infantino, rais wa CAF. Huo ni baada ya uamuzi huo kutokana na rais wa FIFA. Baada ya huo uamuzi umetokana na CAF, yani shirikisho la mpira Afrika. Kwa hiyo Mohamed Dewji amepiga simu moja kwa moja kwa rais wa mpira duniani, yani Gianni Infantino. Bwana, hii ni Ahmed Ally TV, chaneli yako bora kabisa na pendwa kwa mashabiki wale wa klabu ya soka ya Simba. Na ili kuendelea kutoa support hii kwa mashabiki wa Simba pamoja na kwa klabu yako pendwa ya Simba, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.